Kwa majina naitwa Juma Hamisi Haji, natokea kwenye kampuni ya Davison Shirtliff ambayo inapatikana hapa Dodoma, inapatikana Dar es Salaam na mikoa mingine kama hivyo, kwa sababu main office ni Dar es Salaam, lakini hapa Dodoma ni kama tawi. Tumehudhuria leo kwenye mabanda ya Nane Nane. Tupo na kifaa kama hichi kinachoonekana hapa mbele yenu. Hii inaitwa sprinkler. Ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kumwagilia, yani tuseme kilimo cha kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya kumwagilia chochote. Kwa hiyo wengi waga wanatumia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Unaweza ukalima mazao yako tofauti tofauti na ukatumia kifaa kama hichi na ukamwagilia eneo lako yani ukamwagilia shamba lako likapata unyevu kwa muda ambao utakuwa unahitaji, sehemu ambako unaona sasa hivi nahitaji kumwagilia, ukatumia kifaa hichi ukakifunga kwenye shamba lako na ukamwagilia na mazao yako yakapata unyevu muda wote unaohitaji wewe. Kwa hiyo kama nilivyosema, kinaitwa sprinkler, kinafanya kazi ya kumwagilia kwa mfano kwa hii ambayo tunayo hapa ambayo ipo mbele yenu ni kifaa ambacho kinachukua umbali wa eneo la mita 26 ambao ni radius, ambao sasa ukipiga cycle inaweza ikafika mpaka kwenye mita 52. Kwa hiyo ni eneo kidogo ambao ni pana, unaweza likapata unyevu kwa kutumia kifaa kimoja tu. Kwa hiyo kama una eneo kubwa to, yani kubwa zaidi ya ambayo litakuwa na mita zaidi ya 50, kwa hiyo itabidi ufunge vifaa tofauti tofauti. Lakini pia hii ni movable, hii ni stendi ambayo unaweza ukaihamisha na ukaweka sehemu nyingine ambako unahisi sasa na yenyewe inahitaji kupata unyevu, ukafanya kazi yako ikapendeza au shamba lako likapendeza na mazao mengine ambayo unaweza ukalima. Kwa hiyo tuna vifaa hivi ambavyo viko tofauti tofauti. Uwezo wa hii, kuna uwezo ndogo zake, kuna kubwa zake, lakini hususani kwa hii ndo tumekuja nayo kwa siku ya leo kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunaweza tukafanya kilimo cha umwagiliaji na mazao yetu yakapendeza, yakanawili na yakaonekana kwa muonekano kama yanavyoonekana hivi. Lakini pia kuna namna ambayo inafanya kazi. Kuna inaweza ikarotate, inaweza ikapiga radius, inaweza ikarotate ikafanya cycle na inaweza ikapiga upande mmoja. Kwa mfano hapa kuna setup, ukiseti hapa inazunguka, lakini ukiseti hapa inakuwa inamwagilia upande huu ambao inakuwa imenyooka. Ndio unaona inazunguka kama hivi, inakuwa ina joint ambayo inaweza ukaipeleka sehemu yoyote ambayo kwa mfano kama hapa inakomea hapa, lakini ukizungusha upande huu pia itakuja itakomea hapa. Kwa hiyo ina maana unaona kabisa inaweza ikapiga eneo zima ambao umelizungushia, lakini likiwa ndani ya mita 50 likapata unyevu lote. Kwa hiyo hichi ndio kifaa moja wapo ambao tumeamua kuja nacho leo kwa ajili ya kuonyesha watu. Karibuni sana Davison Shirtliff, kwa watu ambao wadau wa kilimo, wadau wa kufanya kilimo cha umwagiliaji na ambao mnataka kuotesha mazao yenu kwa wakati wa kiangazi. Karibuni tuwapatie, tuwashauri na njia tofauti tofauti zingine za kumwagilia. Kwa hiyo karibuni sana. Hapo nadhani nitawaonyesha namna ambavyo inavyofanya kazi, tuone inavyorusha maji na kufanya eneo liweze kupata unyevu kwa wakati husika. Kama nilivyowaambia, hivi ndo ni kifaa aina ya sprinkler kinavyofanya kazi. Umeona kama hivi maji yanaruka yanafika mpaka kwenye mahindi, yanafika mpaka kwenye alizeti, na ukipima angalau urefu unaweza ukafika zaidi ya mita 20 na kwa mita 20 na maji yakiwa mengi zaidi inaweza yakavuka ikafika mpaka mita 26 maximum, kwa sababu ni 22 mpaka 26 maximum yake. Kwa hiyo ikizunguka eneo zima kama itachukua eneo la mita 20 mpaka 22, kwa hiyo ni maana unapata kwenye mita 50 kwenye eneo lako linakuwa linapata unyevu kwa design hiyo. Alafu ukitaka irotate unaweza ukaiweka hivi na ikazunguka ikapitisha maji sehemu ambako unataka sasa eneo lako zima liweze kupata maji. Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo hii kifaa cha umwagiliaji aina ya sprinkler kinavyofanya kazi. Kwa hiyo umeona kama hivi kinapeleka maji sehemu ambayo unaweza ukaitaka. Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira pia tunaogopa isije ikazunguka ikafika sehemu ambako tukaharibu pia watu wamekaa na wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo nitaka niwaonyeshe inavyofanya kazi na inavyofanya shughuli yake ya umwagiliaji. Umeona maji yanavyoruka juu na yanakuwa katika hali ya kusambaa. Hizi ni aina tu ya namna ya kuseti ili maji yaweze kuspray na kufika ya kuchukua upana wake ambao unaweza ukakusaidia wewe eneo lako likawa pana kwa ajili ya kupata ule unyevu. Kwa hiyo hii ni aina ya sprinkler ambao ufanyaji kazi wake ndo kama huu, kama watu mnavyouona. Kwa hiyo karibuni sana Davison Shirtliff, karibuni sana Dodoma, karibuni sana Nane Nane tuweze kujionea na vitu vingine ambavyo tunavyo sisi kama Davis kwa ajili ya shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo nawakaribisha sana wadau wa Nane Nane na wakulima kwa ujumla. Asanteni sana.